Oh yeah. Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana, leo nataka tuzungumze hapa kuhusiana na issue ambayo imejitokeza huko mitandaoni. Ni kwamba this time around, kama unakumbuka vizuri, mada kubwa au mtu ambaye anazungumziwa zaidi sasa hivi mitandaoni, nadhani tunafahamu kabisa kwamba ni Harmonize Konde Boy. Na this time around ni kwamba tokea Harmonize alivyotoa hii ngoma imekuwa very controversial. Kitu ambacho namaanisha ni kwamba ngoma hii imekuwa ikizungumziwa sana kwa design tofauti tofauti kutokana na mashairi ambayo mtu mzima Konde Boy ameyaweka katika track hiyo hapo inayokwenda kwa jina la Champion, ngoma ambayo Harmonize ameshirikiana na msanii wa hip hop ambaye yupo katika game na anafanya poa sana mtaani anayefahamika kwa jina la Kontawa. So Champion tokea itoke jana bwana, imeleta controversy nyingi, discussions zimekuwa ni nyingi sana huko mitandaoni. Kwa mfano ni kwamba kuna mistari ambayo Harmonize ameimba ambayo kidogo tumeizungumza, alikuwa kama vile amemlenga Diamond, ambapo Sallam SK amereact na tumeshaizungumzia hiyo katika video iliyopita. Kama hujaicheki unaweza ukacheki hapo chini au ukafuatilia zaidi. Endelea tu kuwa karibu nasi kwa sababu sisi tunakupa kila update ambayo inatokea huko mitandaoni on the spot, au tunafanya uchambuzi kwa undani zaidi. So leo bwana, nataka tuzungumzie baada ya ngoma hii kutoka, ni kwamba Harmonize aliposti katika Insta story yake. Na posti ya Harmonize katika Insta story yake bwana, alijilinganisha na Kanumba au aligusa kidogo upande wa Kanumba. Tunafahamu kabisa kwamba Kanumba bwana alikuwa ni kipenzi cha watu, ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanafanya vizuri sana katika tasnia ya sanaa upande wa Bongo Movie. Sasa baada ya Kanumba kufariki watu wakawa wanazungumzia mema mengi sana ya Kanumba, lakini kipindi ambapo yuko hai watu walikuwa hawamsemi vizuri hivyo mpaka yeye mwenyewe pia akapata hizo sifa, lakini alipofariki watu wakawa wanamzungumzia sana Kanumba kwa vitu vikubwa ambavyo walivyokuwa wanafanya, na pengo lake kweli linaonekana na mpaka leo linasemekana kwamba bado halijazibwa. Sasa Harmonize yeye aliposti jana baada ya kuachia tu hii ngoma ya Champion huko YouTube, akaja akaposti hapa akaandika kwamba "Laugh out loud. So if I die today, everybody will talk about me just like the way they talk about Kanumba. Wow, respect me now. I wanna feel your love." Ameandika hivyo kwamba "I want to feel your love", alafu akaendelea hapa kusema kwamba acha kuficha ficha ukweli, no one can do this level. Kitu ambacho hapa Harmonize alichokuwa anaelezea kwa Kiswahili kizuri ni kwamba kwanza laugh out loud ni kama vile anacheka kwa sauti, alafu akasema kwamba bwana, kama nikifa leo kila mtu atanizungumzia mimi kama vile walivyokuwa wanamzungumzia Kanumba. Nataka mniheshimu kwa sasa na mnionyeshe upendo sasa hivi kabla sijafa. Acha kuficha ficha, ukweli ndio huo, hakuna mtu ambaye anaweza kufanya kwa level hii. Hapa alikuwa anazungumzia upande wa ubunifu ambao ameutumia, mashairi ambayo ameyaandika kupitia ngoma ambayo imetoka, ambayo ameshirikiana na Kontawa, ngoma inakwenda kwa jina la Champion. Lakini tukirudi leo sasa bwana, ni kwamba ukiachana tu na Sallam SK kuzungumzia issue ya Diamond Platinumz kutajwa na Harmonize mule ndani katika hii ngoma kama vile kumuita Asaki wa Tandale, Sallam SK amereact, lakini pia vile vile mtu mwingine ambaye amereact kupitia track hiyo ni HBaba. Nitaka kusema Baba Levo lakini ni HBaba. HBaba tunafahamu kwamba kwa muda sasa hivi yuko upande wa pili, yuko WCB kule, alikuwa yuko Konde Gang kwa muda, lakini kuna vitu ambavyo vimetokea mwenyewe ambavyo anavielezea mpaka leo hii, lakini tunaona tu amehamia upande wa Wasafi na ameshapata ma brand deals ya Wasafi Bet na vitu vingine kama hivyo. So HBaba amekuwa kidogo sasa hivi kama vile anampinga sana Harmonize, na this time around ni kwamba HBaba bwana ameielezea pia hii issue ya Harmonize kuzungumzia Kanumba au kujifananisha na Kanumba kwenye swala zima la upande wake yeye kimziki, yani kwamba tunafahamu kwamba Kanumba tunaweza kusema kwamba ni legend, ni moja kati ya malejendari hapa Bongo kwa upande wa movie, lakini pia vile vile Kanumba watu wengi sana wanazungumzia vizuri, wanamzungumzia vizuri hususan baada ya yeye kufariki. So Harmonize alikuwa ana compare hivyo kwamba na yeye pia ni vizuri kama ingekuwa watu wanamzungumzia vizuri kipindi bado yeye yuko hai, isije katokea yale ya Kanumba kwamba ameanza kuzungumziwa vizuri kipindi ambapo ameshafariki. So kwa upande wa HBaba yeye amekuja ameizungumza na yeye pia kwa upande wake ameizungumzia hii issue, ambapo HBaba bwana kupitia kurasa wake wa Instagram HBaba ameandika hivi, kuna post hapa ameiandika, kuna caption ambayo ameandika kwamba kujifananisha, lakini hapa ameandika kwamba kukifananisha, nadhani itakuwa ni typing error. Kitu ambacho anamaanisha hapa HBaba ni kwamba kujifananisha na Kanumba bado sana, hujafikia alipokuwa mwamba. Wewe ni kama Mwijaku.
Mambo hayo. Naona hapa H Baba amemfananisha Harmonize na Mwijaku. Ukizingatia ni kwamba Mwijaku naye pia sasa hivi yuko kama vile ni kama amerudi upande wao kule kule WCB, lakini naona hapa amemuua kidogo hapa H Baba bwana amemuua Mwijaku, wakati ni kama vile wote sasa hivi wako pamoja, lakini amedondosha dongo kwa wote. So H Baba amesema kwamba kujifananisha na Kanumba bado sana, hujafikia alipokuwepo Mwamba, wewe ni kama Mwijaku, hujapishana. Ili ufike hatua za Kanumba, mpeleke Angela India. Afu akasema kwamba ndio ufike huko, bado sana mdogo wangu. Hujafika level hizo, nikupe pole tu, unajulikana Instagram tu na watu wa Insta. Hawazikagi watu. Wanasema kwamba nikupe pole sana. Hapa H Baba anasema kwamba nikupe pole sana, unajulikana Insta tu na watu wa Insta hawaziki watu, watakuposti tu. Itafute pepo kwa mema na sio dhuluma. Asanteni, msema kweli, naondoka hivyo. Hayo ni maneno ya H Baba kupitia posti ambayo ameiweka hapa Instagram. Ameweka caption ambayo inasomeka hivyo nilivyokuelezea. Sasa hii bwana imeibua imeshtua watu au imegusa hisia za watu wengi sana, na watu wengi sana kiukweli wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano, kuna baadhi ya page hapa zimeposti kuhusiana na hiyo iko kitu ambacho H Baba amekiposti. Hapa kuna mtu hapa ameposti hapa akaandika kwamba bwana, machawa wa mjini wana visa. Okay? Hiyo ni moja kati ya caption baada ya huyu jamaa kuposti. And then kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana Hamisi anatamani sana kurudi Konde Gang. Sema ndo hivyo tena, Harmonize alishasema hataki machawa. Yaani huyu amekuja kusema kwamba Chibaba, tunafahamu kwamba Chibaba jina lake halisi kabisa ni Hamisi. Kwa hiyo amesema kwamba Hamisi anatamani sana kurudi Konde Gang, sema tu ndo hivyo, Harmonize amesema kwamba hahitaji machawa. Sasa hii bwana imekuwa ni controversy nzito sana na watu ni wengi ambao wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu hapa anaitwa Chalabu 60 amekuja ameandika ujumbe mrefu sana. Yaani hii issue ya H Baba akimgusaga Harmonize, watu wengi sana waga wanakuja kuweka maoni mengi sana, hawapendi kabisa issue ya H Baba kwamba amejitoa, lakini bado kama vile anaendelea kumzungumzia Harmonize. Ni kitu ambacho watu wengi sana kama vile wamekerwa nacho. Sasa kuna mtu hapa amekuja ameweka comment ndefu sana. Amesema kwamba H Baba, wewe ndio hujitambui, watoto uliowaleta na Flora Mvungi, umekatika viuno, umeshindwa, ukaona uhamie kwenye uchawa kwa Mondi. Angalia wenzako akina Fally Ipupa, viuno vimewafaidisha. Watu wa Instagram wanasema kwamba Chibaba yeye amekatika viuno, amepata watoto na Flora Mvungi, lakini wakina Fally Ipupa viuno vinawanufaisha. Tunafahamu kwamba staili ambazo alizokuwa anaimba Chibaba ni staili zile zile za Lingala ambazo pia Fally Ipupa anapita nazo, lakini uwezo wa Fally Ipupa uko juu sana, na Fally Ipupa ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana kwa muda mrefu sana akiwa anatokea Kongo mpaka leo hii. So huyu jamaa hapa amekuja kumkompea Chibaba na Fally Ipupa. Hapa naona kama vile alikuwa anamuonea Chibaba, lakini tunaendelea hapa. Ameendelea kwamba wakina Fally Ipupa viuno vimewanufaisha, wewe viuno vimekupa hasara sana sana sana. Dada kakuacha kwa nguvu, ulilia kwa nguvu sana bwana. Ngoja tuishie hapa, maana alichoendelea huku yalikuwa ametumia kidogo lugha ambazo ni kali. Lakini kuna jamaa mwingine hapa anaitwa Genius Mwasi TZ amesema kwamba bwana Konde ni mmoja tu, respect kwake, hakuna kijana yoyote mpambanaji akamponda Konde Boy, hakuna. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Almasi 5377 anasema kwamba jeshi la mtu mmoja anawaumiza sana kichwa. Bwana. Kuna mtu mwingine amesema huyu jamaa ana njaa kali, wengine wamekuja hapa wamemuita majina mengine tofauti tofauti na vitu vingine kama hivyo. Lakini comment kiukweli tukisema tuzungumzie issue ya comment, comment ni nyingi sana. Yaani watu kiukweli wamechefukwa. Watanzania bwana wamechefukwa hii issue ya H Baba kumsema Harmonize. Kuna mtu mwingine hapa, kuna bidada hapa anaitwa Sarah Hussein anasema kwamba bwana mimi naona kama wanamtukuza, wanampaisha sana, yani bila yeye hawawezi, hawali wala hawalali. Bwana huyu hapa anasema kwamba vitu ambavyo anazungumziwa huko mitandaoni Harmonize ni kama vile wanampaisha, inaonekana kama vile hawawezi kula wala kulala. Kuna mtu mwingine anasema bwana Machawa, jukumu lenu ni kumpeleka Angela Machawa jukumu lenu kumpeleka Angela India, msitupe mpira kwa hamo. Hicho ndio kitu ambacho mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Ruki 582 amekuja kucomment hivyo, lakini hayo ni maoni tu kwa kitu ambacho H Baba amekizungumza. Ukiwa kama mdau, wewe una kipi cha kusema? Issue ya Harmonize kuzungumzia kama nilivyokuelezea caption au post ambayo ameiweka Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram pale jana baada ya kuachia ngoma ile ya Champion ambayo ameshirikiana na Kontawa. Unahisi kwamba Harmonize alivyozungumza pale alikuwa anajikompea na Kanumba? Na je, Harmonize kweli alichokizungumza na hiki alichokizungumza H Baba kina relate au kina make sense? Hebu weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.